Kuelekea katika kufungwa kwa dirisha dogo la usajili katika klabu ambazo zinashiriki michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, leo Young Africans wameweza kumtangaza Kennedy Musonda kuwa mchezaji halali wa Young Africans, na hii ni kuelekea katika kufungwa kwa dirisha lile. Miongoni mwa wachezaji ambao Young Africans waliahidi kuwatangaza ni huyu hapa Kennedy Musonda. Taarifa za tetesi zake nilikuwa nakuletea kupitia YouTube channel yetu. Nadhani labda kama ulikuwa una wasiwasi, basi chukua hii kwamba huyu hivi sasa Kennedy Musonda ni mchezaji halali wa Young Africans, na huyu ni mshambuliaji ambaye anatokea katika klabu ya Power Dynamo ya nchini Zambia, ambaye anakuja katika klabu ya Young Africans kusaidizana na Fiston Kalala Mayele katika safu ya ushambuliaji. Young Africans wanaelekea katika michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Vile vile wana kibarua kizito sana cha kutetea taji la Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo miongoni mwa wale wachezaji ambao Rais Engineer Hersi Said aliahidi kwamba atawatangaza watatu ama wawili kwenye dirisha dogo, miongoni mwa wachezaji hao ni huyu hapa Kennedy Musonda. Walikuwa wanamhitaji sana mchezaji huyu kwa ajili ya kuweza kuipa nguvu safu ya ushambuliaji ya klabu ya Young Africans katika michuano ambayo wanashiriki. Leo hii majira haya wameweza kumtangaza rasmi kwamba Kennedy Musonda ni mchezaji halali wa Young Africans. Tunataraji kwamba anaweza akaleta makubwa sana kwenye klabu ya Young Africans kwa sababu katika klabu ambayo anatoka ni kinara wa mabao katika klabu ile ya Power Dynamo ya nchini Zambia. Amekuja hapa katika klabu ya Young Africans nchini Tanzania ambapo anakuja kukutana na Fiston Kalala Mayele kwa ajili ya kuweza kuongeza chachu kwenye magoli na kuipa nguvu zaidi klabu ya Young Africans. Maoni yako ni yapi wewe kama mdau wa soka juu ya Young Africans kuweza kuinasa saini na kumsajili kabisa Kennedy Musonda na kumtangaza kuwa mchezaji rasmi wa Young Africans katika safu ya ushambuliaji? Je, wameogota dodo kwa Kennedy Musonda kuja kusaidizana na Fiston Kalala Mayele katika klabu ya Young Africans? Acha maoni yako hapo chini. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ili usipitwe na habari na matukio mbalimbali ya kimichezo ambayo yanakuwa yanajiri wakati wote. Pia unaweza kutufollow kwenye ukurasa wetu wa Instagram, Facebook na Twitter. Jina ni moja tu, Mwamba 5. Na kama utasubscribe basi hakikisha umetani on notification ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante, tukutane wakati mwingine tena kwenye habari mbalimbali za kimichezo kama hizi. Hii ni Mwamba 5.